So ilinistua by the way kuona Engineer Kimori anaweza come na excuse ya haizi kunipea hii 50,000 kwa sababu amekuwa akimlipia Alvana school fees. Then basi tutalipa nini Khalid Hussein? Tutamlipa nini? Tutalipa nini kina Shiko? Tutalipa nini kina Maimuna? Tutalipa basi nini basi TM? Watu kama hao wakili, Fadhili, yani bako unashindwa utasaidiaje mtu. But mimi what I could urge ni haturudishie tu pesa hiyo 50,000. Kwa majina ni Alvi Aoko Okelo, mi ni mke wake Brian. Mi na Brian tumejaliwa watoto wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Wako, kuna mwenye kona miaka 3 na kuna mwenye kona miaka 7. Na on Sunday nikiwa kanisa, nilitoka nikaenda kanisa, but kulikuwa na hiyo rally hiyo ya Linda Mwananchi ilikuwa imeongelelewa huku. Na venye nilitoka kanisa nilipata missed call ya Engineer Kimori na nilipata missed call ya mother-in-law wangu. Nilirespond calls but Engineer Kimori akaniambia amenitafuta with no traces but amekuwa na mother-in-law wangu. Nikamshukuru by then, nikamwambia thanks for the effort, nimeona juu nilikuwa nimetuna jirani nikaiona kwa TV. Nilirespondia pia mother-in-law wangu call back, akaniambia niongoje wamalize hatanipigia. Nikajaribu kumuuliza kama nikuje, aliniambia ako sawa. So mi niliacha tu, sikuenda, nikaongojea juu alikuwa ameniambia akifika atanipigia. Ukweli alifika na akanipigia, akaniambia Ivy, tumesaidiwa na Sifuna, tumesaidiwa na Babu Owino, Linda Mwananchi yote imetusaidia na tunashukuru. Na nimerudi nyumbani, aliniambia amerudi nyumbani na 60,000. Nikamwambia oh. Na nikamuuliza hiyo pesa yote ilikuwa 60,000? Akaniambia hapana, pesa yako Engineer Kimori amebaki nayo, ametuambia hatakutumia. So niliongojea nitumie, hakunitumia until senye kuna one of rafiki yangu humanist ndo tulikuwa tuna chat na yeye. So katika ile harakati ya kuchat, so alinipiga ile jokes ya si unibondeshe. Nikamwambia wewe rafiki yangu niko ndani ya 2000, akacheka, but nikamwambia but Engineer Kimori anafaa kunitumia pesa. Akaniambia oh sawa. So tumeongojea pesa mpaka sasa hivi tunaongojea hiyo pesa kwa sababu Engineer Kimori sijui alisema anaenda Uganda alafu akirudi atatuletea pesa. Actually hakusema ataleta pesa, alisema atakuja tuongee. Tulijaribu kumuuliza, amejaribu kuulizwa, anasema hiyo pesa aliweka fuel gari yake, alilipa bouncer, alilipa driver na ati sijui alikikuja kwa gari alipata amebaki na 3,000 peke yake. So mi sijui kwenye hiyo 50,000 ilienda, hata si tunajaribu kumuuliza. But unaona angenipea 50,000 ningeongeza stock yangu ya duka na ningelipia watoto wangu school fees. Ukweli nashukuru, last year alilipia Alvana school fees na this year alimlipia Alvana 4,000 school fees. Nashukuru kabisa. But sasa yeye kuniambia ati nimekuwa nikilipia watoto school fees. So I don't understand kama hii kulipia Alvana school fees tulikuwa tunakatana ama ilikuwa kama deni, juu unajua unafaa kuniambia hivi nimekukopesha, so ningejua ninalipa. Plus this was a donation money, ilikuwa imeletwa ya kusaidia familia. So me what I could just urge Engineer Kimori, for the sake of your name, we peana tu pesa, mi ndajipanga na watoto. Please tu kindly, tunaomba tu tunaitisha hiyo pesa kwa sababu tuyuko poor financially. Tuna pesa tunapata ni hand to mouth, tuna strain hata kusave, but kitu naweza kakuambia ni we peana pesa alafu things will be well. Kwa patia msaada, tumekuwa tukipata msaada through various people. Mtu kama Mheshimiwa Gikaria alitupea baka wakili, wakili wake wanatusimamia kotini. Mheshimiwa Gikaria alimsaidia mother-in-law wangu kujenga nyumba. So ikifika ni story na kulipana, hatujui venye itakuwa kwa sababu basi tuna watu wengi. Khalid Hussein amesimama na sisi, wanamlipa wakili. Ikifika ni sisi kama familia kwenda Nairobi, huwa anatu finance. Ametufungulia biashara, hiyo pikipiki yenye Carlos ako nayo, hii kibanda yenye mimi niko nayo, this is courtesy of Khalid. Na tunashukuru.
Hao watu wengine wamekuwa wakicome through. Unapata mtu saa zingine anakuuliza hivi umekula, hivi uko sawa. Yani nimekuwa na mimi na watu wengi sana pande yangu wa kunisaidia. So ilinistua by the way kuona Engineer Kimori anaweza come na excuse ya haizi kunipea hii 50,000 kwa sababu amekuwa akimlipia Alvana school fees. Then basi tutalipa nini Khalid Hussein? Tutamlipa nini? Tutalipa nini kina Shiko? Tutalipa nini kina Maimuna? Tutalipa basi nini basi TM? Watu kama hao wakili, Fadhili, yani bako unashindwa utasaidiaje mtu. But mimi what I could urge ni haturudishie tu pesa hiyo 50,000 and all these things zita escalate, kwa sababu mama anasema the only amount alipata ni 110,000.
Pale kwa jukwaa kwa hii Linda ya Mwananchi tuliona madam fulani alikuwa amesimama na mama pale. Unaweza tueleza mama ni nani?
Huyo mama ni kama sister ya mama yangu, ni marafiki sana, naweza sema hivyo.
Pia tuliona alienda alikuwa anapokea pesa, kuna zile pesa nyingi alikuwa anazihifadhi mahali tulikuwa tunaona pale kwa stage. Je, yeye ameweza kuzungumza na nyinyi? Ameweza kusema pesa ilikuwa vipi, ama ameweza kuambia ile kiwango ya pesa yote ilikuwa ngapi? Kuna jambo yote mmeweza kuwasiliana naye tangu wakati huo?
Huwa tumekuwa tukiwasiliana, yeye ndo hata aliniambia Engineer Kimori anafaa kunipatia pesa. Na yeye anasema pesa yenye alipata ilikuwa 110,000.
Kwa hii hesabu ya 110,000 kila mtu ameshtuka kuhusiana na hiyo pesa yenye inasemekana ilikuwa imebreakiwa down. Kuna zile breakdown, sijui alilipa nini, alilipa nini. Ulipataje hiyo breakdown? Umeelezea wapi?
Tulikuwa kwa wakili, aliwekwa on call. Tulikuwa mimi, Maimuna Mwinyi, mother-in-law yangu na wakili wangu Abuya. Na hapo ndo ali break down akasema aliweka fuel ya 10K ya 10,000, akalipa bouncer 10,000, akasema alilipa bouncer 10,000, niko nayo kwa simu. Aliweka mtu wa kusaidia kuhesabu pesa, alimlipa 5,000. Alafu alifuel, nimesema alifuel gari. Alifuel gari 10,000, akalipa bodyguard 10,000, akamlipa driver 5,000 na 5,000 mtu wa kusaidia kuhesabu pesa. Alafu ati alipata 3,000 kwa gari. Alipata amebaki na 3,000. So sisi tunaulizana hii pesa hata ukiangalia bado haijaja hiyo 110,000, kwa sababu kama alimpe mother in law 60,000 ina amount to 93,000. So hata still tujui bado mali pesa ingine imeenda.
Na kufikia leo mmewasiliana naye?
Tujawasiliana na yeye but nasikia amempigia mother in law wangu simu.
Kimpigia kunaendaje?
Alimpigia na ni kama anakataa, alikuwa anakataa mother in law afanye interview, na ni kama alikuwa anakataa mother in law aseme amount ya pesa yenye ilihesabiwa. Vile vile pia mi na condemn kitendo cha Kimori kwa sababu unaona kama ni a leader, ni a aspirant, you can come in that way that nalipiaga mtoto school fees. It's bad kwa sababu unaona unataka kuchukua shida zangu kama livelihood yako. So I'm not happy about it. Na mi what I can just say, that's my husband. Mtu yote anataka kutengeneza pesa na jina Brayo, kindly wacha tu ikome. Wacha tu ikome. Kama pesa haiwezi kujia familia ya Brian, wacha tu ikome.